Alright, this is LavishHat TV. Kama kawaida tunakwambia LavishHat TV kazi yetu kubwa ni kuanza kupita mitaani popote ulipo, sisi tupo zaidi ya kawaida. So hii ni story ambayo imekuwa tukifuatilia kwa muda na tuko mitaani sasa ikiwa takriban saa 10:08 na kuanzia saa 9 tuko hapa almost 1 hour. Cha msingi ni kwamba kuna pikipiki kama unavyoona na chani kupeleka wewe ndio uione bodaboda hii ambayo imeangushwa, na kutokana na tetesi ambazo ziko hapa ni kwamba bodaboda hii imeweza kuangushwa na watu wawili ambao labda pengine wamekuwa wakivamiwa ama wao ndio walikuwa wakivamia watu. So hii ni story ambayo haijulikani kwa sababu kilichosikika ni nduru za kusema mwizi, mwizi, mwizi. So baada ya kukimbia, wananchi wameweza kuamshana na wakaitana, na ndio hivyo tuko katika hali za kusubiri na kutegea kuweza kuona nini kitaendelea baada ya hapa. Lakini cha msingi ni kwamba LavishHat TV tuko mashinani na hatutoki hapa mpaka tuweze kubainia mbivu na mbichi. Kwa hivyo tegea tu. Tegea, watu wamezidi kuwazunguka, watu wamezidi kuvuka na kuweza kuwatafuta, kuweza kujua exactly kina nani, sababu kwa mbali hivyo ukiweza kuangalia huko utaona kuna taa fulani ambazo zinaonyesha kwamba kuna wengine kule wameweza kusimama kuweza kutega. Sasa ni kama kana watu wanazidi kuogopana kwamba wale wamekaba wanatega na huku nasi tunatega, tuweze kujua wale kina nani na wale labda wataka kutujua sisi kina nani. Lakini all in all we are here and it's late at night, trying to see kutaendaje. Kwa hivyo kumbuka kusubscribe, like na kushare kama ni mara yako ya kwanza, kwa sababu hii ni LavishHat TV na huu ni uondo unaokuhusu. So tuko hapa kutegea kuweza kuona exactly nini kitafanyika. Kwa mbele yangu ukiangalia unaona kuna watu wanaweza kuja, na watu hawa ni wananchi wema tu ambao lengo langu kubwa ni kuweza kuidentify chenye kimefanyika hapa saizi, hao ni kina nani na nini kitaendelea. Kwa hivyo wale unaowaona pale mbele wanatembea kuelekea palipoanguka pikipiki ile, na watu wamejihami tu kwa silaha na kila kitu kuweza kujua exactly nini kitaendelea baada ya hapa. Kwa hivyo kama unavyoona ule ukaguzi watu wanazidi kufanya kutokamana na kwamba ile bike imeanguka, wenyewe wakakimbia, na pikipiki hii haijulikani ni ya nani, na huu ni uhalifu umeweza kufanyika katika maeneo haya hapa, ikiwa ni wa Mkunazini. Hali imekuwa si hali. Kwa hivyo hii ni kuweza ku identify na kuita wananchi wawe macho na wasilale. Tusikize wana ya kusema.
Watu wa makaa wale.
Watu makaa wale.
Eh.
Oh, kwa hivyo wale hawana neno wale. Kwa hivyo hao wengine hao.
Wale watu shughuli zao za makaa.
Oh.
Wale watu wa makaa. Lakini inaonekana hao wana watu hawakwenda mbali.
Na kwa pale pana mwanamke na mwanamume wazunguka na
Sasa yule naye.
Mko nje mpaka saizi.
Ilikuwa saa 9, saa hii saa 9 usiku.
Ndio.
Tukasikia nduru, twatoka twapata watu na mapanga. Tulipopata na mapanga, wengine wakakimbia wakaangusha pikipiki.
Okay.
Na tukapata watu wamezima pikipiki kwa barabara, hatujajua kina nani. Mpaka sasa tuko nje sisi wananchi, mpaka sasa bado tunataka tujue kina nani wako kwa barabara.
Na hii story ya uhalifu huko Kwale County ni kama sasa imekuwa ndo story saizi ya vipanga, sio?
Hiyo story ya kweli, sio ni urongo.
Okay. Sawa sawa. Kwa hivyo sasa sisi tuko hapa tulinde pikipiki mpaka saa ngapi? Maana tuna mpango gani kulingana na kwamba uhalifu ushafanyika na tu sisi tuko hapa. Nini kinaendelea baada ya hapa? Tumepigia simu wenzetu ama?
Sisi tushapigia simu wenzetu na tushapigia serikali. Ndio tuangoja waje, tuje tujue pikipiki itakuwaje na mwenyewe nani.
Okay. Sawa sawa. Kwa hivyo hivi visa vya uhalifu kama vimechacha upande huu.
Sana.
Alright, this is LavishHat TV. Kama kawaida tunakwambia LavishHat TV kazi yetu kubwa ni kuanza kupita mitaani popote ulipo, sisi tupo zaidi ya kawaida. So hii ni story ambayo imekuwa tukifuatilia kwa muda na tuko mitaani sasa ikiwa takriban saa 10:08 na kuanzia saa 9 tuko hapa almost 1 hour. Cha
Wala watu deni.
Nikamwambia yeye ni bodaboda. Ona, ameniambia bana, mimi ni boda. Kwa hivyo naomba msaada wako bana. Mimi nimetoka feri, ni bodaboda wa feri. Ona, nimetoka feri na mbiria wangu, lakini nilipofika pale Magandia bike yangu ikaharibika. Nikapanda gari mpaka Kombani kwenda cheki spare. Ona, nikakosa. Nikabidi nichukue tena gari pale, ikaja nibwaga hapa ambapo umeniona. Kwa hivyo mimi ndugu yangu, mimi sina hata dala. Naomba msaada wako unifikishe hapo Magandia. Nikifika mimi nitashuka, mimi nifuate shughuli yangu. Ushaona mzee? Nikamwambia kama ni hivyo haina shida. Kwa sababu wewe umeniambia wewe ni bodaboda mwenzangu wako na wa nani wa feri. Haina shida ulivyo umenielezea hivyo, ushaona? Sasa ilivyokuwa nataka nimwambie hebu panda, kukaja TVS. Ikaja simama hapo ambapo ametoka yeye. Tulia tulia. Pakaja nyingine akaja simama hapo hapo tena. Nikamwambia mbona hawa? Kwani pale pana stage? Akasema hakuna stage pale. Bumburusha ngoma, wale ni wakora. Mimi nami alivyoniambia vile, mimi nami kavuruta ngoma. Ilivyovuruta ngoma, wakawasha mabaiki yao nao pia wakanifuata mimi mbio. Ndio nikajengi. Alipofika pale totally, akanambia ingia hapo totally. Hapa mimi niko kwetu. Haya siwezi fanya lolote. Kwa hivyo ingia hapo, simame hapo. Hawezi kufanya kitu. Sasa ile roho ya kupani ndio nikasema nitasimama vipi na hata sioni mtu hapa. Ni mimi na wewe na hao jamaa wako. Nitafanyaje mimi? Wacha niingie hivi na huku kando kando nikipata barabara ambayo yaingia ndani, mimi nitaingia nayo hivyo hivyo hiyo barabara nitakwenda saidia kwa mbele. Unaona? Sasa ndio nilipofika hivara he. Tatsironere robopo yani. Zienda zitia varatu nikaunuka na cheki zifishwa wa. Baja nikagba wavotsi. Ilikuwa wagba na wafike vara namba ehe. Sahi mambo iko sawa. Hapo hapo. Sasa tulivyoamka ndio nikakimbia mbio na wewe mwenzangu mpaka pale, mwenzangu akaingia hivi. Tena aenda akisema waize waize, akaingia hivi, akafuatwa yeye huko huko. Mimi kakimbia mbio mpaka kule mwisho, nikaenda ingia huko msituni, mimi nikaenda tulia hapo hapo ndani ndani vichaka. Yani hata sielewi yani nifanyeje tayari. Nikatulia nikatulia, ndo nikaona watu wanamulika mulika tochi pale barabarani wakifunga funga. Nikaangalia vizuri, mmoja alikuwa ameoma simu, alipokuwa ameoma simu ndio kamulika kwenye, alikuwa amevaa reflector hao boda boda ambao wamepita wale. Akalava la reflector, ushaona. Sasa ilivyoona tu reflector nikajua wale ni boda boda wenzangu hata wanafunga makaa. Ndio nikachomoka waratu nikatua kaenda ile sera akamba sambi uwe bro he. Nisaidia nisaidie baba kufungaga makalage utototo habe ngale hunda zipanga ukale unda kwenda ukakusaidie unaona. Sami ndo nikaima varatu vivi tatu miaka adza akuza nipatira babo ikana nagomba nao boda boda yangu asena sambi alipokuja vara no ase mwenga ndo akanitua akasema kazi usikira hunagomba go ndo ya boda boda msena kamba huyu mwenzetu amefanyiwa. Kwa hivyo wakala na jamaa sima ulwa baba kwa lugura chizibagi vivi kwa lona zakuko jamaa akatsomoka wara simanya akapiga mapanga gasi akamba sasa wale alafu ni wengi akaima kura. Sasa mimi nashangaa namba wale sasa wale watu wote mimi nilikuwa nitaweza kweli? Nilikuwa siwezi. Walikuwa barubaru karibu vinne
Na yule alikuwa amevaa fulana maruni kwa nani?
ma
Fulana ya rangi ya maruni.
nyeupe nyeupe.
Ya rangi ya maruni anatokezea hapa osia hapa.
Na kambe Nyekundu nyekundu.
Ndio alikuwa amempandisha. Ndio
Ndo alikuwa
Alikuwa mpandisha nani wewe?
Alikuwa na chupa ya nani ya bia.
amempandisha huyo ndo amwenda sema
Ndio alikuwa na panga mkononi.
Alikuwa amebeba chupa bia.
Huyo jamaa alikuwa ameweka mfukoni.
akamchukua kwenda naye.
Ndio akamchukua akampandisha kwa fulana kama ambayo Vasuli hii.
Alivyoisimamisha mimi sikuiona ile chupa ya bia.
Ehe, ile ile
Ukala yuzu uka waratu muhini. Nikamwona anajifunga funga suruali ya fresh mkanda toka lodze bahiku na ufunga fresh na suruali nikamanya yu ni mbiria. Sasa hivi saa 10 sasa hii yu ni mbiria unagoza gari la mimi nenda feri na uzinimisa na hata unajifunga mshipi hadi makalola nyumba ndani ya nyumba haike misa honda yangu mimi namgozera kaza pre pre yenye tava nambira bro poa basi mwanangu we nilikuwa naomba msaada wako mimi naenda Magandia ni dereva wa nani wa fe kumbe yanipanga bana. Tulipofika hapa ndugu yangu tumeachana pale pale, nasikia tulipoachana pale pale akafuatwa huko ndani akaja
Sema umebeba wapi?
pako na mahali pale mbele pale kuna mkungu mkungu kama jinsi mkungu hivi pana Huwa asubuhi asubuhi panauzwa ndizi ndizi hapo. Pale mbele pale, yani sijapasoma vizuri wajua mimi. Sasa nilipofika hapo nikasimama kwenye mataa kabisa.
Yaani amemchukulia tuseme amemchukulia hapa hapa kwa Afrika.
Sasa mimi yani mimi nimetatizika vipi?
Pale
Alivyoniambia nimpeleke Magandi ya. Nani pale Magandi, nimbwage hapo Magandi. Tulipofika hapa alivyoniambia wale ni wakora wale wanatufuata na Honda. Nikakala nazidesha na nzi buruse vyenye yani ili ni arike au jamaa kwa nyuma. Yo zini diniro namba imi simamisha simamisha hapa simamisha mpaka mnaona ni yuga sasa mimi ndo kabidi ni venye na bara tu ili angalau yani inaona barabara kina venya.
Yeye ndio anakuambia tuondoke pale wakora.
Hiyo kazi yako fanyia wapi?
Yani mimi ni pale kona Mtongwe.
Bwana Mtongo.
Hata kitabu changu cha kona Mtongwe hiki.
Ah, inaja kutoa. Na unajua hii barabara vizuri?
Namuonyesha ndugu yangu. Hii
Eh.
barabara tuseme mimi huwa siji sana sana huko.
Kwa hapo Magandio hapa jua.
Magandi anapajua pale. Nilikuwa nikibeba wazee wa makondooni pale. Nilikuwa nikiwaweka hapo.
Alafu huku kwa nitoka wapi?
Alafu na umeamini kwa mtu anaweza cha boda yake pale.
Sasa mimi kitu ambayo ilikuwa na amenani, wajua ameniambiaje? Ameniambia ukifika karibu na hapo tu wewe nisimame, wewe simamisha bwana, mimi nitashuka.
Hiyo
Sasa
Hiyo tayari ni setup tayari.
ngoja, hiyo area waijua vizuri wewe.
lakini sasa mimi nimekorogeka vipi? Vile ameniambia mimi ni bodaboda mwenza, nikashikwa na ile huruma.
Sasa hata mimi naweza kuambia mimi boda boda mwenzako.
Unaona? Sasa ilivyoshikwa na ile huruma mzee, mimi kambeba tu nikamchukulia huyu ni bodaboda mwenzangu na gari yake imeharibika.
Sa ulikuwa toka wapi?
Nasema wewe umeanza bodaboda saa ngapi?
Hiyo time nimepata customer wangu pale pale Supersport, kuna tarabu la Rashidi Simba pale Supersport. Sasa nikampeleka pale Kombani. Pale Kombani kwa hapo mbele kidogo, huyo jamaa. Hata amenionyesha ananiambia nisoma hapa hapa wa hivyo hivyo, nikaenda naye vizuri huyo mzee.
Customer wako anajua ishi Kombani. Na wewe kufanya kazi iko na Mtongo.
Huyo jamaa. Yaani huyo jamaa amekuja Supersport kwa sababu kule Supersport ni maskani yake.
Wewe ongea ule ukweli.
Mimi mzee zimbebera.
Unanipata? Sikiza nikwambie.
Sawa sawa.
Wewe ongea ule ukweli.
Mimi nagombora tu.
Wewe umeanza hii bodaboda saa ngapi? Umeanza saa ngapi?
Nimepewa boda
Mpaka ukafika saa hii hapa.
Mpaka ukafika huku saa hizi.
Mimi nimeanza mida saa kama saa 5 saa 4 4 hivi. Ndio nimepewa squad. Sio yangu, ni ya squad.
Kwa hivyo wewe una pikipiki.
Ya squad hii. Kwa hivyo wewe una pikipiki.
Mimi ni wa squad, niko na mwenzangu hapo hapo huwa ananipatia.
Sasa wewe wasema pikipiki ya squad na wewe wasema customer wako, ulikuwa unambeba na nini kila siku?
Yeye, si kila siku.
Alafu huyo jamaa ulembeba ameenda na wapi?
Yaani nimezimpata hapa hao wazee.
Usipige.
Msinipige, msinipige.
Usimpige.
Kikadi changu mbahija senani.
Usimpige bana.
Wenda
Usimpige Maronga.
Lola.
nakwambia kuna taarabu Supersport
Upigwe.
Bana tarabu barato passport.
Ngoja, ngoja we weka roho yako chini.
Kikadi changu hinji brasa, sinikora ndugu yangu hinji wana cha kona hii ni kona Mtongwe.
Ngoja, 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 ngoja. Sikiza, sikiza, chukua kadi yako hiyo.
Unayo namba customer yako? Ngoja, hiyo kama namba unayo wapiga nayo.
Sikiza nikwambie wewe. We, hebu nisikize vizuri sana.
Mimi zimuva namba yangu.
Ngoja nisikize vizuri sana.
Ni sawa baba.
Huyo mtu uliyembeba umemweka wapi?
Nimemweka Kombani hapo ndani. Hata saa hiyo ukiniambia nikupeleke mzee, nakupeleka paka hapo hapo ambapo nime
Basi utanipeleka we na kuuliza maswali tu.
mpaka nyumbani.
paka hapo nyumbani ambapo nimeweka huyo jamaa.
Eh. Utanipeleka we, usitie wasiwasi. Mimi nakuuliza tu maswali.
Haina shida babangu.
Unanipata? Alafu kule ulikoenda ndio ukapatana na hao jamaa.
Sasa nilivyoenda mweka yule customer wangu mzee, nilivyorudi narudi stage kwangu, ndio nikapata yule jamaa hapo njiani, akanambia nisaidie ndugu yangu, mimi sina.
Kiba nikapo hapo yako pochana bagazo.
Wapi wale mashefa? Wapi mashefa? Dangote. Shefa Zuti kwa.
Kwani bakia nani ile ambayo iko kule?
Baki sio huko.
Haieleweki. Ile duka la winji wa lile.
Nataka funguo.
Ile duka la winji wa mbaya.
Ibaki sio huko.
Ngoja usonge, nitaka kuchukua hiyo crowd ya nje. Hiyo ni kibinadamu mzee. So bwana, kama unavyoona hii ni mida ya saa 12 asubuhi, kumekucha na tuko hapa bado. Sasa hii kumeanza kupambazuka na kama unavyoona boda boda bado yuko hapa. Wakazi ndo hao wameweza kuondoka mmoja mmoja na marungu na magongo, walikuwa wamejihami kabisa kudili na huyu mkora ama na hawa wakora. Kwa hivyo sisi tuko hapa tunasubiri asasi za usalama zimeweza kufikishiwa ujumbe, na LavishHat TV kama kawaida tunakwambia sisi ni kioo cha jamii na letu kubwa ni kuweza kuhamasisha. Kwa hivyo wacha tuone vile kutakavyoendelea. Kumepambazuka na bodaboda iko pale, lakini mtuhumiwa ama mtu mwenye kuna bodaboda hii ameweza kupatikana na amejieleza kama ulivyosikia. Kwa hivyo kwa sasa amepelekwa katika kituo cha polisi cha Kombani. Kwa hivyo thank you so much and that has been our time. LavishHat TV, kumbuka kusubscribe, kulike na kushare, na tuseme asante na tuweke amani jamaa. Tukae rada na uwe na alert popote unapoona matatizo yakitokezea kama hayo, uweze kupasha habari. Cheers, sisi tumeenda.